Tupo hapa kwa ajili ya tukio kubwa la kufanya makabidhiano ya mshindi wa daladala katika kampeni yetu ya Mbengo Zimefunguka na Betika Aviator. Tumeita hapa leo hii kwa mara ya pili. Kwa kumbukumbu zenu mnakumbuka tulishafanya makabidhiano daladala ya kwanza, na kama tulivyosema kwenye kampeni hii ya Betika Aviator tutakuwa na daladala mbili. Kwenye ile kampeni ilienda kwa wiki 8. Kila siku kulikuwa kuna zawadi ya shilingi 500,000 kwa washindi watano. Vile vile kila mwisho wa wiki tulikuwa tuna ushindi wa bodaboda na milioni 3. Na vile vile kila mwisho wa mwezi tulikuwa tunafanya draw kubwa ya kupata mshindi mmoja ambaye tulikuwa tunampa zawadi ya daladala. Tulishapata bingwa wa kwanza daladala, bingwa Anseli Mangu kutokea Dodoma. Leo hii kwa namna kipekee tupo hapa na bingwa Bakari kutokea Kibaha, yeye ndo mshindi wa daladala ya pili katika promotion yetu ya Mbengo Zimefunguka. Vile vile tumeambatana na mshindi wa 8 wa bodaboda, kwa sababu kata zile bodaboda 8, ile bodaboda ya mwisho sasa ambayo ilikuwa inafunga kampeni yetu, naye tumeambatana naye hapa na tutafanya makabidhiano hapa. Kwa hiyo niwape fursa na wao waongee ili tuweze kusikia furaha yao. Na sisi kama Betika kiukweli tuna furaha kipekee sana, jambo kubwa ile ambalo tumeweza kulifanikisha, kampeni kubwa sana, kampeni ambayo iliwekeza kwenda kubadilisha maisha ya Watanzania wote kwa ujumla. Unaweza ukaona ukijishindia daladala kwa kurusha kindege kwa dau la shilingi 2000 na kuendelea, leo hii unaondoka na zawadi kubwa kama daladala. Leo hii mtu anaondoka na zawadi kubwa kama ya bodaboda, inaenda kuleta chachu kwenye mapambano yake ya kila siku. Na kama nilivyosema, hiyo ndo tija kubwa ya promotion zetu za Betika Tanzania. Basi nimkaribishe bingwa Bakari ili aweze kusema chochote kitu kuhusu ushindi wake.
Shukuru sana. Kwa majina naitwa Bakari Saidi Msoke. Nimekuwa nikishiriki mara nyingi kucheza mchezo wa Aviator na nishawahi kuwa mshindi wa shilingi 500,000, mshindi wa siku. Na hatimaye leo na furaha nimecheza, nimefanikiwa kushinda daladala. Kwa namna moja au nyingine itanikwamua kimaisha, itanisaidia katika shughuli zangu za kila siku, itajiingizia kipato na maisha yatasonga. Nashukuru sana Betika, na furaha sana, na nitaendelea kucheza na nawashauri na wenzangu ambao vijana wenzangu wanaweza kucheza mchezo huu, si wa uongo, ni wa kweli. Ila mwanzo kila mtu nilikuwa nikicheza nikimwambia kuna zawadi alikuwa amini. Na hata nilipopigiwa simu nikaelezwa kuwa nimeshinda daladala, nikaambia marafiki, wakasema sio kweli, sio kweli, itakuwa uongo. Ila na mimi nilikuwa siamini amini kama naweza kama nimeshinda kweli. Ila mwisho wa siku kweli nimekuja nimejidhihirishia mwenyewe. Ndo kama hapa hivi leo naenda kukabidhiwa daladala na furaha, nashukuru sana.
Umeliona pale chini daladala?
Nimeliona.
Linameremeta. Bwana, huyu ndo mshindi wa daladala Bakari Said. Sasa tumsikie mshindi wa bodaboda, bingwa wetu, naye aweze kuelezea ushindi wake ulikuwaje na anajisikiaje kuwa hapa siku ya leo akiona mchuma wake pembeni pale.
Kwa majina naitwa Muhammad Ahmad Yusuf, ni mshindi kutoka Zanzibar. Na pia nafurahika sana kwa Betika kunipa zawadi hii, maana siku ya kwanza nilivyoambiwa sikuamini kabisa. Sikuamini kabisa kabisa. Na hata wale watu wangu wa karibu wakaniambia ni uongo tu hiyo. Ila mimi mwenyewe nikaamua bwana, wacha nifuatilie. Kama uongo au kweli, mimi nitajua vipi kwa mbele kwa mbele. Nashukuru ni kweli nimevuka maji mpaka kufika hapa. Nashukuru pia hii bodaboda itakuja kunisaidia katika mambo yangu mengine. Maana nipo na mzee namsaidia kuuza furniture nini. Sasa hii kidogo imenikwamua kidogo kimaisha. Kwa vile zawadi yenu nimekuwa nashukuru sana. Natakia kila la heri.
Asante sana bingwa kutokea Zanzibar. Amemsikia yeye alivyosema, nafurahia sana na ameelezea jinsi safari yake kuanzia alivyoshinda alikuwa haamini na hata watu wake wa karibu walikuwa hawaamini, ila leo hii kwa namna kipekee kabisa napenda kuambia amefanikiwa kufika hapa Dar es Salaam kutoka visiwa vya Zanzibar.
Na ameambatana vile vile na familia yake kuja hapa kuchukua zawadi hii ya daladala. Niendelee kuambia kabisa kwamba Betika tuna promotion ambazo zinabadilisha maisha ya Watanzania. Na baada ya kumaliza promotion hii ya Betika Aviator, tuna promotion ambayo inaendelea ya mtoko wa kibingwa. Promotion hii ya mtoko wa kibingwa ni promotion ambayo tunawapa fursa Watanzania kuja kutazama mtanange wa Simba dhidi ya Yanga pale uwanja wa Benjamin Mkapa katika siti ya VIPA. Kwa hiyo unaweza ukajishindia tiketi hiyo kwa kuzama kwenye website yetu ya www.betika.co.tz au unaweza ukapiga nyota 149 nyota 16 alama ya reli ucheze kuanzia mechi tatu na zaidi. Kila mkeka hakikisha unaweka mechi tatu na zaidi, na vile vile kwa mkeka huo hakikisha unaweka dau la kuanzia shilingi 2000 na kuendelea. Kwa hiyo ni rahisi sana, 2000 na kuendelea, na kila mkeka mechi tatu na zaidi. Moja kwa moja unaweza ukaingia kwenye draw ya mtoko, ambayo draw ya kwanza itakuwa tarehe 11 ya mwezi wa 10, na kila draw tutatangaza zaidi ya washindi 10 ili tuweze kupata jumla ya washindi 50. Nawashukuru sana kwa kufika hapa siku ya leo. Sasa zoezi linalofuata ni zoezi la kupiga picha. Tupo hapa na meneja mkuu wa Betika Tanzania, atafanya makabidhiano ya kadi. Tutaanza na bingwa daladala, tufanye makabidhiano ya kadi ya gari, alafu baadaye tutafanya makabidhiano ya kadi ya pikipiki kwa bingwa pikipiki, alafu baada ya hapo tutashuka chini tu ili tuweze kulishuhudia sasa daladala lenyewe. Kwa hiyo wale watu wa picha